Naitwa Frank Mwashuya, anafahamika kama Church Boy, ni dereva bajaji wa jiji la Mbeya. Leo hii tumeona sisi kama madereva bajaji kwamba tufanye tukio moja hivi la kitofauti ambao tunaamini kabisa kwa hali ya kawaida ni makosa, lakini kwa ajili ya maslahi yetu tunaamini kabisa tukifanya hichi kitu au tukifanya hili kosa, basi kuna kitu ambacho kitafanya na sisi madereva bajaji tuheshimike au tusikilizwe ile kero yetu. Leo hii tumeandamana kwenye mji wa Isyesye, sehemu ambayo asilimia kubwa ndo ruti ambayo madereva bajaji tunaitegemea sana kutupatia kipato chetu. Kwa hiyo tumeandamana sehemu hivi njia panda, ambayo hii ni njia ambayo imekutanisha barabara nyingi sana ambazo mtu hata utoke wapi lazima uje upite hapa katikati. Yote haya ni kwamba tumeona kwamba serikali haituzingatii hususan sisi madereva bajaji au watumiaji wa barabara ya hizi za Isyesye, kwa sababu barabara kuu ipo kule, barabara ya kata ambayo ndo rasmi sana kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupitisha vyombo vyetu vya moto vyote, lakini serikali imekaa kimya. Wakati huo injinia si mtengeneza barabara haendelei na shughuli, yani wamezuia pale na kigreda chao hakiendelei na kazi, wamefunga barabara afu shughuli haziendelei. Sisi wameturuhusu tupite kwenye barabara moja hivi za mtaani, barabara chafu zina matope, yani barabara ambazo kabisa hata kwa chombo cha moto sio rafiki kabisa.
Barabara inavyojengwa huwa lazima itengenezwe diversion kupisha ujenzi wa barabara. Sisi kuweka pale mageda sio shida yetu kwamba pale wametuzuia barabara, no. Kwa sababu barabara inajengwa tutasubiri, lakini diversion iliyoandaliwa haieleweki, sio rafiki, kwamba kila unapotoka kule kufika kwenye diversion ni matatizo, unakuwa unaanguka, sijui bajaji lazima. Kwa raha ya kazi haipo kabisa. Kisheria diversion, utuwekee diversion sehemu iliyo rafiki, ili barabara kuu kule tusisumbuke nako tena, maana dereva hana shida na ile barabara kwa sababu inajengwa, hatuwezi kupingana na serikali. Shida diversion iko wapi iliyo nzuri? Ndio shida kubwa hiyo hapo.
Mama zetu pale tunampakia na kikapu amepakatia kwenye bajaji, na mwingine unakuta ni mjamzito. Sasa hizi barabara zetu tunafika kwenye dimbwi hapo, sio rafiki kabisa. Unafika pale bajaji imezima katikati. Sasa je, huyu mama amebeba kikapu namuweka wapi kwa usalama wake? Na huyu mjamzito anashukia wapi kwa usalama wake? Ukicheki huku dimbwi tena lenye matope, huku dimbwi lenye matope. Kwa serikali kama inaliona swala hili, tunaombeni mtutengenezee njia iwe rafiki tupite.
Sio ombi, yani inaonekana ni lazima, kwa sababu dereva bajaji wanateseka cha kwanza, hata sisi abiria tunateseka. Sasa hivi tumepandishiwa mpaka nauli. Nauli utashangaa ni 800 lakini inapanda mpaka 2000. Jamani, tunaomba kama ni serikali, tunaomba isikie kilio chetu, hii barabara ifunguliwe, kama inatengenezwa itengenezwe kwa muda mwafaka ili tuweze kuitumia.
Kwa hiyo mpaka muda huu unavyozungumza, baada ya mazungumzo ya simu tuliyofanya kwa pamoja, ndani ya saa moja utekelezaji umeanza kufanyika. Jambo la kwanza, pale ambapo aliziba magreda wametoa kuruhusu kwamba barabara kubwa ipite kwa muda huu mfupi ambapo ukarabati wa barabara za diversion unafanyika. Lakini jambo la pili tulilokubaliana nayo ni kwamba vifusi vinapakiwa mchana huu kuanza kukarabati barabara za diversion ambazo hazipitiki kabisa. Kwa hiyo barabara kubwa itaendelea kupitika mpaka mkandarasi atakapokuwa amesawazisha barabara za diversion kwa kuweka kifusi maeneo yote yenye madimbwi na kushindilia na kuruhusu magari na bajaji kupita, ndipo barabara kubwa ataiziba tena kwa ajili ya kuendelea na ujenzi.